Balozi wa Umoja wa Ulaya kwa Tanzania Manfredo Fanti amesema wawekezaji na sekta binafsi ziwe na ushirikiano wa wazi na mamlaka ya ukusanyaji kodi ili kuongeza wigo wa pato la taifa ambao ni mdogo ukilinganisha kwa nchi nyingine za ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Now, with a specific regard to the tax collection, this is what it is expected to happen, that TRA will be able to collect taxes through more modern instruments, but also to be
Kwa kuzingatia ukusanyaji kodi, TRA sasa itaweza kukusanya kodi kupitia mifumo ya kisasa zaidi, lakini pia kuzisimamia sekta za binafsi na wawekezaji katika uwazi.
sector that is and
Licha ya kuzisimamia kukusanya kodi, lakini pia kuzisaidia.
tax, at the same time supporting them, in the sense that it's crucial for to have a transparent relationship with tax authorities based on mutual trust.
Ni muhimu sana kwa wawekezaji kuwa na mahusiano ya uwazi na chombo cha ukusanyaji kodi. Itasaidia kuongeza mfumo wa ukusanyaji kodi kwa Tanzania ambao kwa sasa ni mdogo ukilinganisha na nchi nyingine za ukanda huu.
And this will a lot the business
Na unajua ni muhimu kuongeza pato la taifa.
and will also help in enlarging the tax base of Tanzania, which is for the moment still a bit narrow comparing with other countries of the region. And it would be important in order to increase the revenues of the government.
Aidha, Umoja wa Ulaya umekutana na wahariri na wadau wa habari nchini kutathmini ushirikiano uliopo kati ya Umoja wa Ulaya na Tanzania pamoja na namna umoja huo utasaidia sekta ya habari nchini. Umoja wa Ulaya umetenga zaidi ya shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania ili kuboresha uwezo wa mazingira ya ufanyaji kazi wa asasi za kiraia na sekta ya habari Tanzania bara na Zanzibar.
But that was a very specific project that has been created to undertake certain activities with the media sector and the civil society.
Huu ulikuwa mradi maalum ulioanzishwa kwa ajili ya kushughulikia shughuli za sekta ya habari na asasi za kiraia.
That was of
Hiyo ilikuwa ni kutokana na ombi kutoka moja ya taasisi, lakini katika mazungumzo yetu tumezungumzia kuingiza mfumo wa elimu ya habari na waandishi wa habari katika njia za Ulaya, na hii italeta tija sana kwao.
part of the. Today, we Using these tools of the European Union, and this is something to which we will give a serious consideration because indeed there will be opportunities for them.
Emmanuel Mwai, Mlimani TV, elimu kwanza.